Taarifa kutokea huko Ngorongoro. Serikali ya Tanzania kupitia shirika la umeme nchini TANESCO imekamilisha ujenzi wa mradi wa umeme wenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 wa kuunganisha wilaya ya Ngorongoro kwenye gridi ya taifa. Awali wilaya ya Ngorongoro ilikuwa inatumia umeme wa jenereta ambao ulikuwa gharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kama gharama za uendeshaji kwa mwaka, huku makusanyo ya wilaya ya Ngorongoro yakiwa ni milioni 374 kwa mwaka. Akizindua umeme huo wa gridi katika wilaya ya Ngorongoro, halmashauri ya mji mdogo wa Loliondo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema TANESCO imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kuwafikishia huduma ya umeme wananchi wake na uboreshaji wa miundombinu katika wilaya hiyo ya Loliondo. Mwanzo wa nukuu. Leo tunapozindua umeme gridi ya taifa ni ushahidi tosha wa kazi kubwa wanayoifanya TANESCO. Tumeona mradi huu ukamilika ndani ya muda mfupi. Mwisho wa nukuu. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Vile vile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, ni Instagram, Facebook na Twitter. Andika NiaMedia ili uweze kupata taarifa zetu zote zilikuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.